Ile huduma ya Jumanne, ibada ya mafuta. Nina mtoto wa dadangu ametokea Dar es Salaam. Kwanza alikuja na mama yake toka Dar es Salaam, alikuwa na mizigo mingi ilikuwa imewabebea ya shetani. Lakini dadangu alipokuja hiyo siku Alhamisi alikuwa ametundika mkono. Amekuwa muoga kutoa ushuhuda, lakini acha nisimame kwa niaba yake, maana mimi ndio nilikuwa nimebeba huo mzigo. Alipokuja siku hiyo hiyo, mama mtumishi alimwombea hiyo siku ya Alhamisi, na alipokea uponyaji siku hiyo hiyo. Huo mkono aliokuwa ameutundika aliufungua, na alipotoka hapa alisema bado anaendelea kuona uzima wa Mungu. Ninambariki Mungu maana mpaka amesafiri ameenda Dar es Salaam bado anaendelea kumkiri Mungu wa mahali hapa. Ushuhuda wa pili, binti yake alikuwa anasumbuliwa na tumbo kwa muda mrefu. Ile siku ya Jumanne, Jumatatu akaamka asubuhi ni tumbo linamsumbua. Nikamwambia una shida gani? Akaniambia mama, nateseka na tumbo, anameza dawa. Nikamwambia Mungu usiniache nikaibika. Siku ya Jumanne akaja hapa, nilimpambania mama akampaka yale mafuta. Nimetoka hapa, yeye akawa ametangulia na dada yake Mary, wamefika nyumbani. Mimi nimetoka hapa nimefika nyumbani, akaniambia mama, ujue nimepona, lile tumbo haliumi tena. Maana alipokuja alikuja bado anameza ile dawa na alikuwa anaumwa maumivu makali sana. Lakini kwa kupitia yale mafuta aliniambia alisikia ubaridi umeshuka tumboni kwa kupitia mafuta mama mtumishi aliyompaka. Mama, Mungu aendelee kukuinua viwango zaidi. Jumanne Alhamisi akaja tena, nikamwambia dada yake amlete, dada yake akamleta tena siku ya Alhamisi. Amekuja hapa siku ya Alhamisi akaombewa, akarudi nyumbani. Nimefika tu nyumbani akaniambia mama, naona tena nimepona. Kuna hali ilikuwa inanisumbua, mbona hiyo hali siioni tena? Akaniambia nilikuwa nikikojoa mkojo nasikia maumivu makali sana, lakini nilipotoka kwenye maombi nimekojoa mkojo nasikia maumivu. Nimekojoa tena mara nyingine nasikia maji, yani mkojo ni mweupe, nasikia ubaridi. Akaniambia mama, nasikia mwepesi na amani. Mungu wa madhabahu ainuliwe, maana anatutendea mpaka kwa ndugu zetu. Atukuzwe yeye.
Hebu subiri, amekuja huyo mtoto?
Leo sijaja naye, nimemwacha nyumbani.
Ah, sawa. Nyanyua mikono nikuombee. Ndio. Utasema tu amen, sawa? Njoo hapa basi. Nyanyua mikono kwa ajili yako. Yaani na huyu. Funga hiyo kamba. Nyanyua mikono ili mikono yako itiwe nguvu kwa sababu ya mtu uliyomwacha nyumbani au yuko mbali, Dar es Salaam ni wapi, unanyanyua kwa niaba ya huyo mtu. Hata kama amelazwa kitandani amewekewa mipira, Yesu akasema, akida mmoja akafuata wazee akawaambia, mfuateni Yesu, mwambieni aje akamponye kijakazi wangu. Wazee walipofika wakamwambia Yesu, mtu huyu ana haki ya kwenda kuponyewa kijakazi wake kwa sababu ametujengea sinagogi la kuabudia. Basi baada ya akida alipokuja, maana alikuwa mkuu wa jeshi, baada ya kufika pale alipoona ile ishara, maajabu na miujiza, akamwambia Yesu, tamka neno moja tu, nitakuta kijakazi wangu amepona. Na Yesu bila kusita alitamka, na saa ile ile ilikuwa saa 7, nakumbuka labda nilikuwa nimezaliwa kwa kipindi hicho, basi naye akawa amepona dakika hiyo. Nyanyua mikono. Natamka kila mtu ambaye amefika hapa siku ya leo, mwenye mgonjwa popote pale katika ulimwengu huu na dunia hii, ya kwamba mikono yako ikatiwe nguvu, kwamba kila jambo ambalo utatia mkono wako Mungu anaenda kulirekebisha dakika hii. Chochote utakachogusa kitafufuka. Roho ya mauti haitakuwepo tena katika maisha yenu. Mungu atawalinda usiku na mchana. Neema yake itawafunika katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu, napokea sasa, napokea nguvu ya kutamka maneno na yawe kuanzia dakika hii katika jina la Yesu. Nyanyua mikono tu. Sema, katika jina la Yesu, na mimi najiambatanisha na ushuhuda huo moja kwa moja katika jina la Yesu. Sema amen. Hebu mshangilie.